Vijana mfanye kazi, msiwe mnashika vitu vya watu kudokoa. Kiona kitu cha mtu kione kama mavi. Vijana wangu na washauri, tafuteni kazi, msiibe.
Tunaiomba serikali, mji wa Arusha hali ni mbaya. Watoto wanaoiba sasa hivi ni miaka chini ya 23 kushuka chini mpaka 18 hapo.
Naitwa Diana Alois. Nimekuja kwenye tukio, nimekuja nimekuta mwizi anapigwa. Nikauliza amefanya nini, nikaambiwa ameiba pikipiki. Nikaendelea tu kuangalia, lakini jamani, vijana vile huko mahali anapoelekea sio vizuri, watakuja kuuliwa vibaya. Natakiwa vijana wafanye kazi, kwa maana tu kijana ana nguvu, ni kijana ambaye ana nguvu, anaweza kufanya kazi zake na akajipa kipato na watoto wake wakaishi au familia ikaishi. Vijana na washauri waache uwizi.
Mtu wa Mama Livini na kapa Florida. Roho imeniuma sana jamani. Vijana mfanye kazi, msiwe mnashika vitu vya watu kudokoa. Kiona kitu cha mtu kione kama mavi. Vijana wangu na washauri, tafuteni kazi, msiibe. Angalieni mwenzenu leo asubuhi hii. Hata jamani, hata chai hatujanywa jamani, vijana wangu. Angalieni, kaeni mtubu, mwache dhambi. Maana ukiiba kitu cha mtu ni mavi, kitu cha mtu kina laana, damu ya mtu ni mbaya sana wanangu, na washauri acheni hichi kitu, acheni hichi kitu, kaeni mumtafute Mungu, maana hizi nyakati ni za kumtafuta Mungu. Hizi nyakati sio za kuchukua kitu cha mtu wala sio kumdhulumu mtu yoyote. Hizi nyakati ni za kutafuta kazi, nyakati za kuchacharika, nyakati za kutafuta maisha. Mwache uwizi kabisa wanangu, maana mimi nateseka mama yenu nikiwa hapa. Roho imeniuma sana jamani, maana mtoto aliyokufa hapa ni rika la mtoto wangu kabisa. Naomba na washauri vijana, na washauri wanangu, mtafute kazi, mfanye kazi. Msiguse kitu cha mtu chochote, hata ukiona pikipiki ya mtu usiguse. Mtafuta kazi, endesha hata mkokoteni.
Kwa majina anaitwa Kasim Rashidi Mshana, ni mkazi wa Murieti lakini nafanya kazi Friends Corner. Ni mkazi wa Arusha. Jana wakati mechi ya Yanga inaisha, kuna jamaa alikuwa analalamika pikipiki yake imeibiwa pale Troni Beti, maeneo ya Benson pale kwenye kamari pale. Baada ya kumaliza kuangalia mpira, jamaa anatoka anakuta pikipiki yake haipo. Alalamika sana. Sasa hivi asubuhi tunapigiwa simu na wakazi huku, tunapigiwa simu na marafiki, tunafika tunaambiwa kuna mwizi anapigwa. Umeshanielewa? Kumbe ni pikipiki imeletwa hapa inafunguliwa. Sasa mimi wito wangu kwa serikali, hawa vijana sio kwamba wanakosa ajira. Hebu watengenezeni mbinu nzuri ya kufanya kazi. Kama ni mikopo, wagaieni watu wafanye kazi. Arusha imechafuka. Na tunaiomba serikali, tunaishauri. Tunaomba Arusha ipatikane kanda maalum kama ilivyo Tarime, Dar es Salaam. Maana watoto wa Arusha hawakui, ni watoto wadogo wadogo sana ambao hawana akili yoyote. Ni bangi, mirungi, gongo ndio vinavyoharibu na maisha ya kuitamani kitu cha mtu. Arusha tuendelei kwenye maisha yetu Arusha, mkoa wa Arusha tunashindwa kuendelea na maendeleo yanashindwa kufika kwa sababu hatukui. Kuna wageni wengi wanaogopa kuja Arusha sababu ya matukio kama haya. Serikali mko wapi? Mtu unatoka nyumbani unashindwa kurudi nyumbani saa 2 na kimfuko chako unawaza kwamba nitakabwa. Watoto hawakui. Tunaiomba serikali, mji wa Arusha hali ni mbaya. Watoto wanaoiba sasa hivi ni miaka chini ya 23 kushuka chini mpaka 18 hapo. Yaani hiyo ndio kazi zao sasa hivi. Tunaomba serikali. Mimi ni mwananchi wa Arusha na leo sehemu hii nilipo hapa ni eneo la barabara ya Engo Mombasa Raha Kisimani. Ndio tukio limefanyika. Ina maana pikipiki jana imeibiwa, imeletwa hapa kufunguliwa. Huyu fundi tunamfahamu, hana shida yoyote. Lakini imeibiwa maeneo ya Troni pale Betini namba E, na nilikuwepo pale, kijana watu kalalamika.
Imeibiwa wapi? Na kijana ni mkazi wa huku ama sio mkazi?
Sio mkazi wa huku huyo kijana, ni mkazi wa huko mjini, kwa sababu sisi madereva bajaji. Kwa unapokuta watu wawili watatu wamekaa wamekusanyika, lazima nao usimame ujue ni kitu gani kinachohusika pale.
Na ilifahamikaje kwamba hiyo pikipiki imeibiwa kule na mlithibitishaje mpaka mka?
Kwa sababu wakati watu wanamalizia kuangalia mpira, jamaa anatoka nje anaona pikipiki yake haioni, haikuti. Baada ya kusema pikipiki yangu, watu wakawa wanadai kamera.
Umeshanielewa? Lakini utaratibu wa kamera kwa muda ule ulishindikana mpaka upate uongozi. Umeona eh? Baadaye watu wakasambaratika wakaondoka. Ndio saa hizi sasa tunapigiana, watu wanapiga simu bwana, tunasikia engo, maana sisi madereva tunapita na bajaji. Bwana engo pale sehemu fulani mtu anapigwa ameiba pikipiki ni ile ya jana iliyoibiwa. Kwa ni hawa vijana hawataki kukua. Tunaishauri serikali, tunaomba kanda maalum. Asante.
Dada hapa alipokuja dada wamemshikia hapa. Walipomshikia anasema pikipiki si pikipiki imeibiwa. Pikipiki ilivyoibiwa ndio pikipiki ilikuwa inachinjwa hapo. Ndio wakaanza sasa wakaanaita watu wa Sombetini. Wamekuja wa Sombetini wakawa wanampigia hapo.
Na mwizi mwenyewe alikuwepo hapa hapa eneo la tukio,
Mwizi alikuwepo hapa hapa amekaa. Wakaanza kumpiga.
ambapo ilikuwa yani wao waligunduaje kwamba hiyo pikipiki ni yao, na nyinyi mlithibitishaje hadi tukio zima likaendelea?
Walikuwa wanasema ni pikipiki kwa sababu wamekuja akasema ndio yenyewe ameiba, wanasema ameiba jana usiku. Wameiba jana usiku wenyewe walikuwa wanaangalia mpira. Wakaja wakaitana wenyewe wakamchukua kwao.
Na yeye alikuwepo hapa hapa kukimbia.
Hapo hapo amekaa hajakimbia, ameshindwa kukimbia sasa ameshashikwa.
Mimi kwa majina naitwa Mwina Sefu, mkazi wa mtaa wa Olumokea, kata ya Sinono. Kuna tukio leo tulipata taarifa na raia wema walinipigia simu kwamba kuna mtu anachoma moto maeneo ya Kisimani kwenye mtaa wetu wa Olumokea. Nikatoka nikakimbia kufika kwenye eneo la tukio na kukuta huyo kijana wamemweka chini pale ameloa madamu na wananchi walikuwa wengi sana. Matokeo yake pale nilitaka kumsaidia kumwokoa, lakini ikashindikana kwa sababu mimi nilikuwa niko mwenyewe pale kama mtu wa mtaa huu. Nikauliza kisa, nikasemekana kwamba ameiba pikipiki jana. Mtu alikuwa anaangalia mpira wa Yanga na Azam mjini, pikipiki ikaibiwa, ikawa watu wakaitafuta usiku kucha hawakuiona. Leo majira kwenye saa 3 saa 4 wakafika majira kwenye kijiwe cha Kisimani, ambapo kwenye kijiwe cha pikipiki ambayo fundi pikipiki wakamkuta huyo jamaa akiwa anafungua vitu vya pikipiki. Kwa hiyo wale wananchi walivyoona kwamba huyu mtu ni mwizi anafungua pikipiki, na kuna binti mmoja alikuweko pale alikuwa anampiga picha yule kaka akiwa anafungua ile pikipiki. Basi wananchi, yule dada naona ndo alitoa taarifa kwa wao walioibiwa pikipiki, wakaja pale na kushirikiana na wananchi wakaanza kumshambulia na kumpiga yule huyo mwizi. Kwa hiyo hiko ndo ninachokielewa mimi kwenye mtaa wa Olumokea.
Na ni ushauri gani unawapa vijana?
Ushauri wa vijana, matukio mengi sana yanatokea mjini Arusha. Kwa hasa watu wanaiba pikipiki, wanaiba bajaji na wanaenda kuwaua vijana ambao hawana hatia. Bora angechukua hiyo pikipiki basi tu aondoke bila kumzuru yule aliyemchukulia hiyo pikipiki. Lakini yeye anachukua pikipiki na kumua, anachukua bajaji na kumua. Ndio maana unaona wananchi sasa hivi wana hasira. Wakijua huyu ni mtu ameiba pikipiki au ameiba bajaji, wakigundua basi kupona kwako ni ngumu sana, lazima na wao wakuue. Kwa hiyo nawaasa vijana wanaofanya matukio haya waache. Arusha sasa hivi sio Arusha ile ya zamani. Waizi wanakuwa wana nguvu zaidi. Sasa hivi wananchi wana nguvu zaidi kuliko waizi wa Arusha sasa hivi.
Na vipi kwa wananchi wanaojichukulia sheria mkononi?
Swala la kujichukulia sheria mkononi kwa sababu ya hasira tu ya wananchi. Kwa sababu wewe unaona ndugu yako leo kauawa kwa sababu amenyang'anywa pikipiki. Wananchi wanajichukulia sheria mkononi kwa sababu wao wenyewe wana mauchungu. Ndugu zao wanachukuliwa vitu, wanauawa na uhai wao unatoka. Lakini si haki ya kujichukulia sheria mkononi. Wananchi tuache hii tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Tumkamate mhalifu ili tupate ule mtandao mzima wa haya majanga. Naona tungekuwa tumekomesha. Lakini tutakapomuua yule, wale wengine hatuwezi kuwagundua kwa sababu hii kitu hakifanywi na mtu mmoja, kinafanywa na zaidi ya watu wawili au watatu. Huo ndio ushauri wangu. Tusipende kujichukulia sheria mkononi. Maana unaweza ukajichukulia sheria mkononi ukaonekana yule mtu ambaye aliofanya lile tukio sio mwizi. Je, unaweza ukarudisha uhai wake? Huwezi kurudisha uhai wake.
Sawa, kwa jina naitwa Abdalla Yahaya Mgongo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Olumokea, kata ya Sinono.
Kuna tukio ambalo limetokea leo majira ya saa 4:30 saa 5 ya asubuhi hii. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anaishiwa kwamba ni mwizi au kuiba pikipiki. Kijana huyo anakaa mtaa wa jirani yangu wa chini hapo Njovitiani, kwamba aliiba hiyo pikipiki akawa anaenda kutengeneza. Wenye pikipiki wakawa wanaitafuta kwa mfumo maalum, wakawa wameiona pikipiki kwa sehemu fulani akiwa anatengeneza hiyo pikipiki. Kwa hiyo kutaka kumkamata, kumshuku ni mwizi. Kwa hiyo hali ilikuwa sintofahamu. Baada ya makelele haya, wananchi wakajikusanya wengi sana. Mimi nikapewa taarifa kwamba mtaani kwako kuna tukio limetokea la mwizi wa pikipiki, kijana mmoja mtaa wa chini wa Unjovitiani hapo. Kwa hiyo maana nilikuwa niko mbali. Sasa nilipokuwa nakaribia kufika kukimbilia katika eneo la tukio, wananchi wenye hasira wengi wakawa wameshampiga vibaya sana na wakafikia kiwango cha kuweza kumchoma moto. Lakini kabla ya hapo, mimi baada ya kupata nika utaratibu wa kiusalama nikatoa taarifa katika jeshi la polisi. Nilitoa taarifa jeshi la polisi, wakaipokea taarifa hiyo, wakaniambia wanatuma defender ili iweze kuja kumchukua mhalifu. Basi jeshi la polisi kwa utaratibu wao nafikiri wenyewe wanajua, wakakaa baina ya muda, lakini wale wananchi wenye hasira kali wakawa wanaendelea na yale kufanya matokeo ya kumpiga na kumletea madhara makubwa yule anayehisiwa ni mwizi. Sasa jeshi la polisi walipofika, wakawa mwananchi yule wameshampiga vya kutosha, wameshamuumiza vya kutosha. Nadhani wakamchukua yule mhalifu na wale watoe maelezo, lakini wananchi wenye hasira kali ndio waliofanya jambo lile kwa wingi kabisa kumshambulia yule mwizi, ambao wao wanasema ni mwizi kwa udhibitisho aliotoa yule ambaye mwenye kile chombo. Sasa baada ya kufika hapo, mimi nikawa katika eneo lile. Nilipofika kwa mwenyekiti, jeshi la polisi wameshamchukua mwili wa marehemu na wameshamchukua mwili wa mtu ambaye ni mwizi, wamempeleka jeshi la polisi, na wale watu wote ambao walioibiwa chombo kile nao wameenda ili waende wakatoe maelezo. Kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Zungumze mwandishi wa habari. Kwanza nakupongeza, ni chombo cha kwanza cha habari kunifuata kwenye mtaa wangu. Mimi natoa rai. Matendo ya wizi hatuutaki na tunaupiga vita, ndio maana tumeanzisha ulinzi shirikishi kwenye mtaa. Nini maana yake? Kwamba watu wakamatwe wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Kwa sababu kitendo cha kuacha watu namna hii tunatengeneza usugu na mtandao wa wezi utakuwa hatuupati. Kwa sababu yule tungempeleka kwenye vyombo vya usalama, maana yake jeshi la polisi wangefanya kazi yao wao kwa utaratibu wao na ujuzi wao wa kuhakikisha kwamba wanapeleleza tupate mtandao wa ule wezi, kwa sababu mimi naamini mwizi sio huyo mmoja, ni mtandao mrefu. Kwa hiyo tungekuwa tunawapata hawa ule mtandao, tutakuwa tunadhibiti uwizi na kukata ile mirija yao. Lakini tulikuwa tunachukua sheria namna hii mkononi, tunawapiga watu, tunawachoma moto. Kwa kweli tutaona tumefanikiwa, lakini bado tutakuwa tunatengeneza kitu kibaya ndani ya jamii. Tunatengeneza usugu na wale wezi wenyewe wanakuwa hatuwapati wote. Kwa hiyo itakuwa kazi hiyo wanaendelea nayo. Na inawezekana huyo mtu, hawa wezi wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana wanampana wezi kipindi ambayo huyo mwenzao anapigwa na wao wako, maana ni makundi wako pale pale. Sasa kipindi hiko mfano yule tungemwambia atutajie wezi hapo hapo, ina maana wale wangemlazimisha, angewataja wezi hapo hapo. Tungeendelea kuwakamata na kuwatia ndani na maeneo yote wizi tungekuwa tunawapunguza au kudhibiti kabisa swala la wizi. Lakini sheria kuzichukulia mkononi kwa kweli binafsi sio sahihi zaidi. Tuangalie na usalama wa mambo, kwa sababu tunatengeneza kitu ambacho ni cha hatari kutokana na mazingira yaliyopo. Napendelea zaidi wananchi wezi wakamatwe, ndio maana tumeweka ulinzi shirikishi kwa mtaa wetu, tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria, tufuatilizie, wafungwe, wahukumiwe. Tukichukua sheria mkononi za kusema kila mtu amalizane na mtu hapo hapo, litakuwa ni jambo la hatari kwenye maeneo yetu. Mimi nasisitiza sheria ishike mkondo wake.
Kwa majina naitwa Kilbadi, na kwa hili tukio ambalo limetokea leo la kuhusiana na uwizi wa toyo kwa vijana wenzangu, hem, tupambane tuachane na mambo yote ya kuhusiana na masuala ya uwizi, kutokana na uwizi sio kitu kizuri. Kiukweli ni mtu ambaye tunamjua, ni kijana ambaye tunamfahamu vizuri, ile pia alikuwa ni dereva toyo mwenzetu, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Ila tamaa ni kitu ambacho sio kizuri, tupambane tuweze kufanya kazi. Kazi ndo kila kitu. Sababu yote na yote asingechomwa leo moto. Tumejaribu kumsaidia, sisi kama sisi tumeshindwa kutokana na waliokuja ni watu ambao pia wana makali zaidi. Hem, tujaribu kupambana vijana. Ndio hilo tu ndugu mwandishi.
Na vipi kwa huyo kijana, huwa anaonekanaga labda na tabia hizo ama huwa na ni dereva toyo?
Kwa tabia hizo hana, ila kwa jinsi alivyosema mwanzo alisema kama ameshirikishwa jambo hili. Ila na wale waliokuja kwenye pikipiki wanasema pia ambao ameiba pikipiki wanamfahamu.
Yeye ila alipewa tu.
Yaani yeye pia ni mshiriki, wanasema kwamba ameshiriki. Mechi ya Yanga kuisha kutoka nje hawajaona pikipiki.
Na pikipiki hiyo ililetwa huko asubuhi ama kuanzia jana usiku?
Hapo sasa ndo hatujajua kwa sababu mimi nilikuwa niko hapa kwa fundi. Jamaa alikuja tu akamwambia fungua taa, toa pamoja na ngao. Mara kidogo ndo akatokea kwenye pikipiki.
Aya, na nyie kama vijana, ye huku ni mtaani kwao ama ye huku ni mgeni kwao?
Huku ni mtaani kwao, mara nyingi anakuaga huku. Tunamuonaga onaga tu maeneo haya, lakini tunajua kwamba alikuwa anaendeshaga toyo.